Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili, kipindi kikiwa ni Siasa za Kanda, tukiangazia mjadala wetu siku hii ya leo ni hili tatizo la ugaidi, na sio tu ugaidi peke yake, yani mambo ambayo yanakuwa yanajulikana wazi, bali tunaangazia vipi tunasonga mbele, tunajipima sisi wenyewe katika ukanda huu, katika vita hivi dhidi ya ugaidi, huku tukipeana mifano pia kwa matukio mbalimbali ambayo yametokea sio katika maeneo haya ya Kenya, bali maeneo mengine na hata ya kimataifa. Vilevile tumekuwa tukijadili sera, tuliachia pale pa sera, tukasema acha tuje tuanzie hapa, maanake tutakujua hizi sera tulizonazo hapa, je, ziko na manufaa yetu sisi wenyewe katika hivi vita dhidi ya ufisadi, ya ugaidi kumradhi, ama tu ni manufaa ya mataifa mengine ambayo mara nyingi unakuta ni mataifa ya kigeni. Bila shaka namshirikisha hivi sasa Rashid akiwa maeneo ya Ujerumani kule, ili tuangazie hili swala la sera ambazo tulizonazo katika baadhi ya mataifa barani Afrika, na vile vile ikiwezekana labda utupe tofauti iliyopo kutokana na sera hizi ambazo zipo hapa katika mataifa yetu ya bara la Afrika, tofauti iko vipi na kule katika mataifa ya nje katika kukabiliana na tatizo hili la ugaidi katika, maanake ni uhuni ule wa kimataifa nitasema kwa sasa. Sera tulizonazo hivi sasa unadhani zina manufaa katika mataifa ama tu tunaangazia tu mataifa ya ambayo mara nyingi tunayategemea kwa misaada mbalimbali, ndio tunatengeneza sera kulingana na matakwa yao?
Kwa ujumla ni kwamba sisi mara zote tumekuwa ni tunafuata kumbukumbu na hata sheria kwa mfano zaidi katika mataifa mengi ya Afrika zilikuja baada ya mashambulio ya Septemba 11 kule nchini Marekani. Tanzania ilitengeneza sheria yake ya kwanza ya kupambana na ugaidi mwaka 2002 ambayo imeweka vifungu vingi lukuki ambavyo vinatengeneza mazingira ya maafisa wa usalama na polisi kuwa na nafasi pana ya kukamata hata wakati mwingine watu wasiohusika, wanaweza tu kuwa wanaipinga serikali ama vikundi vya uasi na upinzani, na wanaweza kuhusishwa na ugaidi. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini pili, Afrika na sisi tusisahau tuna aina yetu ya ugaidi na sisi ambayo ni tofauti na wanaopambana nayo wenzetu wa Ulaya. Na mfano mzuri ni tunaona makundi kama Boko Haram kule Nigeria jinsi inavyosumbua serikali mjini Abuja. Tunaona kundi la Al-Shabaab jinsi linavyowasumbua hapo Kenya, Somalia na kwa ujumla ukanda huu wa Afrika Mashariki na pembe ya Afrika, na makundi mengine yenye ajenda za aina hiyo za kutaka mabadiliko na mageuzi katika siasa za Afrika. Mifano iliyotolewa mwanzo, mimi na haya makundi mengine mbali ya Boko Haram na Al-Shabaab naweza kuyaita ni makundi ya kiasi kama kundi la waasi wa Kituareg ama Antibalaka na Seleka ama LRA wa kule Uganda. Hawa ni kama waasi, lakini hasa makundi hasa tunayoweza kuyaita yana ajenda zinazoweza kufanana na ugaidi linaweza likawa hili la Boko Haram na Al-Shabaab. Sasa haya specifically kwa maana mahsus yanahusu kuleta kishindo katika nchi za Afrika. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu tumefanya makosa makubwa katika namna misingi ya nchi zetu ilivyojengwa, jinsi tunavyoendesha siasa zetu ambazo zimejengwa katika misingi ya kutengana. Ukisoma historia ya kwa nini Boko Haram ilizuka, utakuta ni kwa sababu kundi la Waislamu katika Nigeria ilitengwa, na kwa hiyo kundi hili limezaliwa katika kurudisha imani na kwa Waislamu nchini Nigeria ya kwamba serikali mjini Abuja ndio chanzo cha umaskini wetu na ni lazima tupambane nayo ili kuhakikisha tunapata haki. Vivyo hivyo ukisoma historia ya Al-Shabaab unaona kuna hiyo nasaba ya mifumo iliyolegea katika kutengeneza jamii zinazonufaika zote na rasilimali za mataifa kuwa ndio chanzo cha kuzuka kwa Al-Shabaab. Watu walikuwa wanaona serikali mjini Mogadishu ilikuwa haitekelezi wajibu wake kikamilifu katika kuleta ustawi wa watu. Kwa hiyo wanaona njia pekee ni kupambana na serikali na kuhakikisha wale wote wanaoiunga mkono nayo wanaadhibiwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile iwavyo, ni lazima Afrika ijizatiti katika kupambana na sababu za msingi za ugaidi unaochipukia barani Afrika. Na hizo ndio hiyo siasa za utengano, uchumi usionufaisha jamii kubwa ya watu. Kenya sitaki kusema sana, lakini kwa maoni yangu hata kinachoendelea ukanda wa pwani ya Kenya kule Mombasa na kwingineko, unaweza kuhisi ni hisia za watu wa ukanda ule kwa serikali mjini Nairobi imewasahau katika fursa muhimu za elimu, maendeleo ya miundombinu, uchumi ulioimarika na vitu vingine kama hivyo.
Sasa hilo ni jambo muhimu sana, na Afrika tumekuwa tunapuuza sana hayo masuala. Haya ni masuala muhimu, na tusipoyashughulikia yataleta athari kubwa, na tutaziona Boko Haram, naona kwa Al-Shabaab, na ni mpaka tutakapotengeneza siasa zetu kuwa za kutujumuisha watu wote kama taifa, uchumi unaotusaidia wote kwenda mbele pamoja, tusiache makundi yakawa yanadhani tunatengwa hivi ama hatujaliwi hivi na serikali.
Vyema.
Hayo yatatuongezea matatizo makubwa.
Safi kabisa. Wacha turudi hapa studio. George, sera zikoje hapa nchini Kenya? Je, zinakwenda sambamba na kile ambacho tunaita interest zetu sisi kama taifa la Kenya, ama tunaangazia tu kile kinachoendelea maeneo mengine na tunajaribu kuiga?
Nafikiri tunajaribu kuiga, maanake zile sera ambazo zinatumika hivi sasa katika taifa la Kenya kukabiliana na ugaidi ni sera ambazo haziangalii maslahi yetu sisi kama taifa.
Aha.
Tunapigana hivi vita kana kwamba ni vita vya Marekani, tunapigana hivi vita kana kwamba ni vita vya Europa, vita vya Europa. Na ndio maanake nasema ya kwamba hatujakubali ya kwamba sura ya kigaidi imebadilika. Na ningependa kupeana mfano mashambulizi ambayo tumeshuhudia katika taifa hili hapo awali. Maanake kuna shambulizi lile la mwaka 1989 ambapo ile hoteli ya 82 ile Norfolk Hotel ilishambuliwa.
Norfolk Hotel pale.
Manake ile hoteli ilishambuliwa manake inamilikiwa na Mwisraeli na ilishambuliwa na hawa wanamgambo wa Palestina Liberation Front, wakiwa wanasema kwamba serikali ya Kenya inashirikiana na serikali ya Israeli kuweza kuwagandamiza wao
Wa Palestina. Raia.
kama raia, na kwamba Kenya wakati huo ilikuwa katika magereza ya Kenya tuna wanamgambo kadhaa ambao ni wanachama wa hayo mashirika ambayo walikuwa wamekamatwa na kutiwa korokoroni hapa Kenya. Tuje lile shambulizi la ubalozi wa Marekani. Lile shambulizi halikuwa linalenga Kenya moja kwa moja. Ni shambulizi ambalo lilikuwa linawalenga wa Marekani, na Kenya ilitumika, manake Kenya ni ile tunaita soft target. Tulikuwa ni rahisi wa wale wanamgambo kuja hapa na kuweka mikakati yao, wakaleta silaha na wakaweza kushambulia ubalozi wa Marekani. Ni kwamba wao walikuwa wanashambulia Marekani moja kwa moja, lakini katika taifa la Kenya. Tuje lile shambulizi la kule Kikambala, ile Paradise Hotel. Pia hilo ni shambulizi ambalo halikuwa linawalenga wa Kenya moja kwa moja, ingawa tuliathirika pakubwa, lakini wale ambao walitekeleza hilo shambulizi, hisia zao ama nia yao ni kwamba walikuwa wanatuma ujumbe kwa serikali ya Israeli ya kwamba tutawashambulia popote mlipo katika bara la Afrika. Lakini hivi karibuni unapata kwamba ile sura imebadilika.
Ndio.
Manake sasa barani Afrika mashambulizi ambayo tunashuhudia hivi sasa yanalenga yale mataifa moja kwa moja.
Aha.
Mashambulizi ambayo tulishuhudia hapa Kenya kule Westgate, shambulizi ambayo tulishuhudia kule Garissa University, mashambulizi ambayo tulishuhudia kule Mpeketoni yalikuwa yanalenga taifa la Kenya moja kwa moja, kwamba huu ni ujumbe ambao tunapatia serikali ya Kenya kwamba msipofanya hivi tutazidi kuwashambulia. Twende kule Nigeria unapata Boko Haram. Tuje hapa Somali unapata kwamba wale wanamgambo wa Al-Shabaab wanazidi kushambulia serikali ya Somali. Kwa hivyo mbinu ambazo tunazitumia ni sisi lazima tuje na mbinu mwafaka ambazo zitatusaidia sisi kama mataifa ya kwamba hivi vita hivi sasa si vya Marekani, hivi vita sura ni tofauti, na kwamba ni lazima sisi wenyewe tutafute mbinu ambazo zitatusaidia sisi kuangalia maslahi yetu kama taifa, mataifa ya bara Afrika kukabiliana na hili tatizo ambalo ni letu hivi sasa linatulenga moja kwa moja.
Ndio. Sura ni tofauti. Ndio. Naja hapo kwenye maslahi, Abdullahi mzee wangu, kuna haja ya kubadilisha hizi sera siku hii ya leo ambayo tulionayo, ambapo tuna sura tofauti kabisa ya ugaidi. Kuna haja ya kubadilisha sera zetu, sio Kenya peke yake, bali hata maeneo
Lazima kuna haja, kwa sababu kila asubuhi unapoamka mambo hubadilika duniani.
yamebadilika.
Kwanza, jambo la kwanza tusisahau kwamba Wamarekani wamefanya ufidhuli mkubwa sana duniani na wameweza kuporomosha nchi nyingi sana duniani. Iraq ilishambuliwa bila sababu na balaa kubwa imetokea, maelfu na maelfu ya watu wameuawa. Marekani anapoambiwa na Mwingereza anapoenewa, anapofanyiwa mashambulizi, anaelewa yeye mwenyewe pia aliingia jinai, alifanya makosa, unaona. Na kuna Wamarekani wengi sana ambao wanapinga sera za Marekani. Marekani kwa hiyo sasa yenyewe, huu ulikuwa mzigo wa Marekani na Mashariki ya Kati, wametutwika sisi sasa huo mzigo huo na wanataka kuhama. Lazima tuwaeleze kila wakati kwamba nyinyi hamwezi, mnawajibika bado, mnahusika na mambo haya. Kuhusu sera zetu na kuzigeuza, lazima pawepo na mageuzi. Kwanza lazima tuangalie nini chanzo cha matatizo haya. Mambo ya kupachika pachika kama hii mambo ya LRA, Serikali ya Uganda ya Bwana Museveni imefanikiwa, si kihaki, kuweza kuwafanya watu wa LRA kuwa katika makundi ya kigaidi. Ni juhudi ilifanywa kama ile juhudi iliyofanywa kule wapi, Ethiopia, kuwafunga watu wengi sana ambao waliitwa magaidi na sio magaidi, ni wapinzani wa kisiasa.
Kutoka upande wa Oromo sana.
Kwa hiyo mambo ya kuchezea neno ugaidi, jambo la kwanza liachwe, kwamba mtu asiitwe gaidi isipokuwa yule gaidi mara tukisha kuipata ile tafsiri yake kamili ambayo ni kwamba ni kushambulia raia au kushambulia nchi kwa njia ya kiholela, huyo ndio gaidi. Kwa hiyo lazima tutafute vile vyanzo, unaona, na tusitumie visingizio kwamba eti kwamba kwa mtu ametupinga kisiasa ndio hivyo. Kama Somalia hivi sasa kwa mfano, sisi tuko katika hali ambayo ni ngumu. Nchini Somalia, Afrika haifikiri. Afrika inaongozwa. Umoja wa Afrika sijui unafanya nini? Haufikiri kabisa mambo yalivyoko nchini Somalia. Majeshi ya AMISOM yamekuwepo nchini Somalia kwa muda miaka 10 sasa.
Zaidi ya miaka 10.
Zaidi.
Zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Na mpaka leo hii tunachosikia kutoka kwa Museveni kwamba anataka kuongeza wanajeshi waende pale. Ni hali ambayo wazungu wanaita no peace no war. Hakuna amani wala hakuna vita. Hawashambuli watu wote. Na inavyoonekana kwamba ile serikali ni dhaifu kabisa. Na balozi zote za Marekani zimechukua zile sehemu karibu na airport, hapo ndipo wanakaa, wanaacha hali kwa namna hiyo. Sisi tunaishi huku ni jirani wa Somalia. Na kwa hiyo tunapata hayo madhara sisi kwa sababu ni jirani. Sasa hili jambo la Coast ni jambo lingine, mambo ya kuwapachika tu hao watu kwa kuwa na matatizo yao ya ardhi na mambo mengine ya kihistoria, alafu na wapachika jina ambalo hawahusiki nalo.
Ya kihistoria yale, ndio.
Kuna wale ambao wanajiunga na vikundi vya kigaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo mimi naiona hivi kwamba inataka kwenda kuangalia, je, ile serikali ya Somalia kwanza kabisa, tujaribu kutafuta utatuzi. Sio kuwa employment bureau iwe mahali ambapo tunawapeleka wanajeshi wetu kwenda kupata kazi kama watu wa Uganda, Djibouti na nchi nyingine hapo wako. Mimi nilikutana na jamaa mmoja askari kutoka Uganda, nilikutana naye katika ikulu ya Somalia miaka kadhaa iliyopita. Nikasema hivi kwamba je, bwana wewe una hofu kwa hapa? Asema pale mwanzo tuko tuna hofu, lakini huko Kampala kuna mlolongo sasa, kila mtu anataka kuja hapa kwa sababu askari anapokea dola 1000 na mshahara wake nyumbani nawekwa. Captain, Major wanapata 5,000, 6,000, 7,000 dola. Na hizi ni zile pesa za msaada ambao Somalia ipokee, ndio inaingizwa katika kulipia haya wanajeshi. Kwa hiyo mpaka tujaribu kukaa chini, Afrika ifikiri, sio kwamba ikae tu inatoa tu taarifa ambazo si za kweli kuhusu hali halisi ilivyo. Kwa sasa nchini Somalia, Al-Shabaab, ISIS ndio wanatawala, wana mahakama zao, wanatoza ushuru, wanafanya mambo kadha wa kadha. Na kwa upande wetu hapa nafikiri lazima tusifu kidogo vikosi vyetu vya usalama kwa sababu wamejitahidi sana kusema kweli, kuona kwamba hapajatokea mashambulizi mengine. Lakini hiyo ni kujaribu kuzima moto, lakini hatuulizi huu moto umetokea wapi.
Mzee wangu, kulingana na yale ambayo mmetoa, kauli mmetoa, ni wazi kwamba sera zetu ni hafifu sana kulingana na kipindi tulichonacho na changamoto zilizopo katika vita hivi dhidi ya ugaidi. Je, ina maana kwamba baadhi ya serikali ukanda wa Afrika Mashariki hata maeneo mengine tunalea ugaidi sisi? George.
Ni kweli kwamba ukiangalia ripoti ambayo ilitolewa hivi majuzi na Umoja wa Mataifa ya kwamba afisa wa polisi wa Kenya wanaruhusu magaidi kuvuka mpaka vile wanavyopenda kwa pesa kidogo sana za rushwa. Na ukiangalia zile sera zetu ambazo tunazo hivi sasa, nasema kwamba ni sera ambazo tulikuwa nazo hapo awali, ambapo ugaidi haukuwa unatulenga sisi moja kwa moja. Sisi tunalea ugaidi. Manake hatujaketi chini tuangalie mbinu msingi yetu na tuseme ya kwamba ni lazima sasa vita dhidi ya ugaidi ichukue sura mpya. Manake sasa hivi ni vita ambavyo ni vyetu sisi, vinatulenga moja kwa moja. Kwamba askari polisi aweze kuchukua shilingi 2000 amruhusu ugaidi kuvuka mpaka na kuingia Kenya na silaha, inaonyesha wazi ya kwamba zile mbinu ambazo tunazitumia hazijawafikia wale maafisa wa polisi, na waone ya kwamba ugaidi ni tisho kubwa kwa usalama wa taifa.
Nadhani ningechangia hapa kidogo tu.
Naam, kidogo tu ndio.
Nadhani George pengine angeeleza zaidi, ni mtaalamu kuhusu mambo haya, na wewe pia ni mtaalamu kwa sababu umefanya taasisi fulani umeandika kuhusu haya mambo. Ni kwamba swali ambalo kila wakati huwa nalijiuliza mimi mwenyewe ni kwamba Ethiopia ina mpaka mrefu sana na Somalia.
Mbona makundi ya kigaidi ya Somalia hayavuki yakapenya?
Hayavuki. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa mpakani pale Mandera, na ukisikia kauli za watu wanasema hautosikia wanatoka wamekwenda upande huu, lakini wanakuja rahisi sana
Wanavuka upande huu.
Hilo ni swali msumari, lazima tuliulize.
upande huu.
Kwa nini
Aha. Vyema kabisa. Katika kumalizia mahojiano yetu, Rashid, labda kwa upande wako ni unadhani ni kitu gani kinafaa kufanywa ili kuweza kuimarisha hivi vita na hatimaye kwa ukanda huu tulionao Afrika Mashariki na baadhi ya maeneo na hata Afrika nzima itakuwa ni wenye kushinda vita hivi? Dakika moja tu kumalizia, ndugu Rashid.
Sababu tumezitaja zinaeleweka. Kwanza mimi ukiniuliza ugaidi ambao tumeuelezea hapa mwishoni unaotoka Afrika una sababu nyingi za siasa, maendeleo ya jamii na uchumi. Kwa hiyo serikali barani Afrika zikiendelea na msukumo wa kuwekeza zaidi katika kutatua matatizo ya uchumi, maendeleo ya jamii ya watu wake, fikra vichwani mwa watu kwamba ugaidi ama kujihusisha na makundi ya msimamo mkali dhidi ya kuishambulia serikali ama kutafuta sababu ya nani ndio chanzo cha matatizo yangu itapungua. Na hilo ni jambo muhimu sana kwa kweli. Lazima serikali ziendelee kushinikizwa kuzingatia utawala wa sheria, kuruhusu demokrasia, uhuru wa watu kujieleza, maisha ya watu yaboreke, vijana wapate ajira, kwa sababu huwezi kuwa ni kijana unalipwa mshahara wa shilingi 5,000 za Kenya ama 10,000 ama shilingi 500,000 za Kitanzania ukaenda Mogadishu ama ukapata hisia ya kutaka kumshambulia, kwa sababu una raha zako, unaweza kwenda vacation ukitaka, unaweza kununua unachotaka, unaweza kulipia watoto wako ada. Huwezi kuwa na fikra hizo. Kwa hiyo ajira kwa watu wetu, ustawi huo wa kiuchumi naosema, uhakika wa maisha kwa watu lazima uwe ndio swala la msingi za serikali zetu, na hili shinikizo lazima liendelee. Wanaharakati, wanasiasa wa vyama lazima waendelee kushinikiza serikali kufanya kazi hiyo. La kwanza. Pili, kitisho ndio
Swala moja tu la mwisho. Swali moja tu la mwisho, labda ningependa pia kusikia hisia zako, maanake muda unasonga. Marekani hivi sasa anajaribu kupunguza wanajeshi wake katika baadhi ya mataifa ya nje. Kwa mfano hapa barani Afrika ana kambi maeneo ya Niger pale, ana kambi maeneo ya Djibouti kama sijakosea, na ni kambi ambazo zina wanajeshi wengi. Kwa nini unadhani anawapunguza wanajeshi kwa sasa?
kwa sababu anaona tena ajenda yake imekushamalizika, nafikiri kwa sehemu kubwa, na nafikiri kwa kweli haoni kama kuna umuhimu tena wa kubakisha wanajeshi hao barani Afrika, kwa sababu swala la Marekani wakati wote linahusu maslahi. Sasa kwa nini aendelee kuwa na kambi kubwa ya jeshi Djibouti kama nafasi yake ya kupenyeza sera zake vizuri na ulinzi wake umeimarishwa katika maeneo aliyokuwa anayahofia mwanzo kama ya pembe ya Afrika ama katika Mashariki ya Kati, kwa sababu sasa hivi ana washirika wa kutumainiwa. Unaona jinsi Saudi Arabia inavyopigana kikamilifu kwa shinikizo la Marekani nchini Yemen. Kwa hiyo washirika wako wa uhakika. Israeli sasa imejiimarisha vya kutosha kuweza kuwadhibiti wale mwanzo walikuwa inadhani kwamba ni maadui wakubwa wanaweza kuishambulia. Mifumo ya kisasa ya ulinzi imeongezeka, uwezo wa kukusanya data na taarifa za kijasusi umeongezeka. Kwa hiyo nadhani kama tulivyosema mwanzo, ilikuwa ni swala la kutumia tu ardhi ya Afrika. Kama itatokea baadaye tena hitaji la kufanya hivyo, haishindi Marekani kurudi Afrika. Kwa hiyo nadhani sababu za swala ya ndani.
Asante. Aya, safi kabisa. George, kumalizia mahojiano, tunasonga mbele vipi sasa katika kwa mkumbo mmoja katika kupambana na tatizo hili tulilonalo, ima ni sera au hata baadhi ya sababu ambazo zimetolewa na ndugu Rashid pale?
Nafikiri imeonekana wazi ya kwamba mataifa ya magharibi na vile Marekani hawana nia tena ya kubakia barani Afrika kuweza kutusaidia kukabiliana na hili tatizo la kigaidi. Maanake ile focus yao sasa imetoka barani Afrika. Unasikia Marekani anasema ya kwamba sasa yeye anaangazia zaidi kule Urusi na vile Uchina. Kwa hivyo sisi kama bara la Afrika na pia mataifa ya Afrika Mashariki tuna tatizo kati yetu, manake unapata kwamba kuna vikundi kama vile Al-Shabaab vinazidi kunawiri, vinatekeleza mashambulizi. Hivi karibuni kule Mogadishu wiki jana tu wameua zaidi ya watu 43, na unapata kwamba hali kadhalika kule Nigeria unapata.
Ndio.
Kwa hivyo ni bara la Afrika liangalie sera zetu na tuje kwa pamoja tuseme ya kwamba ni wakati umefika sasa sisi kama bara la Afrika tuweze kuja na mfumo ambao utatusaidia sisi kukabiliana na hili tatizo la kigaidi, iwe ni masuala kama vile kutafuta ajira kwa vijana, maanake huo ndio msukumo ambao tunauona.
Ndio.
Tuangazie sababu za kisiasa, tutafute msingi wa hili tatizo ni lipi na tutafute suluhisho la kudumu.
Aha. Safi kabisa. Mzee Abdullahi, kumalizia.
Marekani inaondoka? Kwa sababu tayari kama alivyoeleza Rashidi na mwenzangu hapa George, wameweza kukamilisha mradi wao na kwamba wana vibaraka wao ambao wako hapa tayari.
Aha.
Kama Nkrumah alivyosema, kuna ubeberu Na ubeberu mpya. Tunaishi katika enzi ya ubeberu mamboleo.
Ndio.
Nchi za Kiafrika zinatishwa, hata zile za kawaida. Tanzania iko chini ya vitisho sasa, inakatiwa pesa na sisi wote tunatishwa.
Chini ndio kukatiwa pesa zake. Ehe.
Kwa hiyo hatujasimama, ni kwamba tuko katika hali ngumu sana katika Afrika, lakini matatizo haya yanaweza kutatuliwa na Waafrika wenyewe wakiwa kweli, sio kwamba kama Uganda inavyocheza eti kupeleka pale askari na kuuliza mshahara, kujaribu kuangalia maslahi ya nchi nyingine na kujaribu kuona kwamba hili tatizo linatatuliwa kirasmi.
Aha. Ndio. Asante sana Mohamed Abdullahi, mchanganuzi wa masuala ya siasa, ndugu George Musamali, mchanganuzi wa masuala ya usalama hapa nchini Kenya, na vile vile Rashid Chilumba ambaye yuko nchini Ujerumani. Pia tunasema asante sana kwa muda wako, tunashukuru sana unapopata muda pia kutuelezea jinsi hali ilivyo, hususan katika maeneo ya Tanzania, kando na kupigia mfano matukio mbalimbali katika mada ambazo tunakuwa nazo. Shukran nyote kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Mtazamaji, hili ni swala pana sana la vita dhidi ya ugaidi. Kama wazee wangu hapa wamesema, nitaita wazee manake wameona mengi na matukio mengi, ni kwamba tunahitaji usaidizi wa pamoja. Hili ni tatizo la Afrika, kwa hiyo tuanzie kisiasa, wanasiasa tulionao kubuni sera ambazo zitakuwa ni za sisi kwa sisi wenyewe katika kupambana na tatizo hili la ugaidi. Kumbuka hili ni tatizo la kimataifa, linahitaji mwendo wa aste aste kupambana nao na ili kulielewa vyema kutokamana na dhumuni la makundi mbalimbali. Naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama kipindi cha Siasa za Kanda. Hadi wiki ijayo, endelea kuwa nasi.